Manake Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulipata changamoto Januari mwanzoni hapa kwenye kijiji cha Mbuga Nyekundu, wananchi hawa hawa walienda kuiba ule mfiniko wa kigawa maji. Nyie wote mnajua na ni mashahidi. Mambo haya wanaoyafanya hakuna mtu mwingine ambaye anatoka Dar es Salaam au Arusha, ni watu wa hapa hapa Mang'ola. Sasa tuache tabia za namna hii. Kwa hiyo ndio maana nasema nendeni mkawafikishie hizo salamu kwamba jamani, serikali yenu imesikia kilio chenu na inayafanyia kazi ili wawe watulivu. Mmezungumzia swala la tuta pale, katibu mkuu akawauliza tuta hili limemeguka jana? Mkasema hapana, lilikuwa linameguka kidogo kidogo. Mlichukua hatua gani? Mmekosa majibu. Na akaagiza tena kwamba mvua zitakapokuwa tu zimekwisha wataleta mashine kwa ajili ya kuja kuimarisha lile tuta pale. Kwa hizi ni jitihada ambazo serikali inaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba wananchi wake wanalima kilimo ambacho kitakachoweza kuwaletea tija, na kama alivyosema, swala la uzalishaji ni swala la kila mmoja, sio swala la serikali peke yake. Serikali kazi yake ni kutengeneza miundombinu, lakini wananchi lazima sasa wao waingie field, kwa maana kwamba ya kulima na kujipatia mazao, kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhakika wa chakula katika kaya zetu.
Ni swala la lumbesa. Karatu sisi lumbesa wananchi walikubaliana nayo na wakaacha kabisa kuweka kwenye lumbesa, ambao utakutana nayo. Najua leo utaenda tena na hilo swali kukutana nalo. Walimwambia waziri wa kilimo, na waziri wa kilimo kweli alitoa tamko, lakini inavyoelekea maeneo mengine bado wanaweka lumbesa. Wakienda kule sokoni, vitunguu vya Karatu ambavyo haviko kwenye lumbesa vinakosa soko mpaka wali package. Kwa mimi nilikuwa naomba tupambane Tanzania nzima ili kwamba wote sasa tuikatae lumbesa, tuweke package. Niliwauliza watu wa vipimo, kwa nini? Kwa sababu utakuta kwamba vipimo vinajulikana ni kwa sababu ya kupima kwenye mizani, na ndiyo sheria iliyopo. Lakini kumbe hii vifungashio havitambuliki sana kwenye mambo ya upimaji, yani kwenye ni lazima ni mzani. Nikaambia kwa sababu Watanzania tumezoea, kwa nini sheria ile isiingie tena bungeni ikabadilishwa na vikawekewa vifungashio ambavyo vinakubalika kabisa kwamba ni hii ni KG, kikiwekwa mle kitunguu au kikiwekwa, wanasema bado wakulima wataibiwa. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa, lakini vifungashio ambavyo vinatoka Kenya vinakuwa vinawapunja wakulima. Lakini si kuna kifungashio cha Magufuli chenyewe wanakiita cha Magufuli, wamekinickname chenyewe kabisa tuna, yani ukikiweka hata ukikiweka kwenye mizani hakizidi kilo 100. Kwa hiyo mkulima anakuwa hajapunjwa, na hicho wananchi wengi wanafikiria kwamba ndio sahihi zaidi. Tumekuwa tukihangaika sana kama unavyojua na mambo ya mizani na uzito wa vitu. Unajua kila kitu tunajifunza taratibu, lakini hata hiyo mambo ya vifungashio yangewekwa vizuri, ya mimi nadhani kwamba wakulima wataweza kufaidi na wasiibiwe sana. Hayo ni maoni yangu.
Tuseme mradi au skimu ya hii kata ya Mang'ola ni muhimu sana kwa kweli kwa wilaya ya Karatu, na sijapata tu takwimu hapa za mapato, lakini naamini sesi kubwa mnaipata kuna, kwa sababu skimu mmesema ziko 10, lakini 8 kwenye taarifa naona zote ziko kwenye kata ya Mang'ola. Sijui kama niko sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo ni skimu muhimu sana na ni katika maeneo ambayo wakulima wamehamasika kulima. Kuna maeneo unajua skimu zimepelekwa, lakini watu hawakuhamasika sana, lakini katika skimu chache ambazo tunaona maeneo machache watu wamehamasika sana kufanya uzalishaji kwa kutumia umwagiliaji ni pamoja na Mang'ola, na ndio maana na mimi nimeshashika ili eneo, ngoja nitembee. Waziri alishatembea nafikiri na naibu waziri, lakini waziri mkuu. Kwa hiyo na mimi nimeona ngoja nije tuone kama wizara tutafanya effort gani pamoja na tume kuwepo ambayo pia iko chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo mimi nimekuja kujionea tuone namna gani tutakaa pamoja na nyinyi kwa kushirikiana kuamua kutoa vile vikwazo ambavyo vinafanya Uzalishaji haufiki kwenye lengo ambalo tulikuwa tunalitarajia watu wote sisi kama wizara, lakini pia kama halmashauri na wananchi kwa ujumla. Kwa nilichokuja ni kuona baada ya hapo sasa tutakaa tuone sisi kama wizara tuanze na lipi, kwa sababu sipafahamu, nitakwenda kuangalia na kujadiliana. Sijajua kama ile kamati ya, kuna kamati ya jumla, si mnahitaji, kuna jina refu sana
Jua Magoe.
Jua Magoe.
inaitwa Jua Mangoe,
Jua Magoe.
Jumuiya ya watumia maji bonde la Eyasi.
Jua jumuiya kama wale nitapata viongozi wachache nao kubadilishana mawazo, basi dakika 10 tu zinanitosha kujua nini kinakwenda. Nisisitize kwamba jukumu la kuhakikisha tunazalisha sana kwenye eneo hili la hekta 5,000 mpaka 6,000 la wilaya ya Karatu ni jukumu la serikali, ni jukumu la Wizara ya Kilimo, ni jukumu la wilaya, kwa maana wilaya, mkoa, jukumu la mkoa, jukumu la wilaya, jukumu la tume, jukumu la wananchi na jukumu la wadau wote. Ukiangalia changamoto zote hizi, kila mtu anaingia, kila mtu, serikali kwa maana inaingia kupitia wizara, halmashauri ilikuwa na eneo lake, lakini kwa muda mfupi uliopita kuna wenyewe hawakufanya sana kama inavyotakiwa, lakini unaona kabisa sehemu fulani wananchi na wenyewe aidha kwa kukosa maelekezo wangeweza kufanya kitu fulani hawakufanya. Huku kuna mapato yanapatikana, si namna gani yanaweza kidogo yakasaidia. Kwa hiyo jambo kubwa moja nitaeleza kila moja peke yake, ambayo linatakiwa sasa hivi kila mtu akitoka hapa, kuanzia mimi, wizara, ni kwamba lazima jukumu hili tulibebe wote. Si kama mtu umeelewa? Yaani lazima tuhakikishe ile eneo linazalisha zaidi na changamoto hizi tunazitatua. Kuna ambazo hatuwezi kuzitatua kwa maana leo tukiamka, lakini kuna nyingine lazima tuende nazo. Tutaongea moja moja wakati nazitaja namna zilivyotajwa. Lakini nataka nianze hilo ni kwamba hii jukumu hili ni la setu, la kwetu wote, serikali, wizara, na ndio maana viongozi wetu walipokuja hapa la kugawana maji, lakini maji hayatoshi. Yale maji tuliyochukua yale tuyapeleke kwenye skimu zetu hayatoshi, ndio maana yake, si ndio? Kwa lazima tuje na mpango mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunaongeza vyanzo vya maji, na kuna njia mbalimbali ambazo sisi kama serikali itaondoka navyo. Kuna mtu wa mwisho ameeleza vitu vingi, lakini kwa kweli pamoja na juhudi za kurekebisha miundombinu ili mgao uende sawa, lakini maji yetu hayatoshi na tunaendelea kuongezeka. Kwa lazima tutafute vyanzo vingine kupitia maji ya ardhini, si kama mnanielewa, kuchimba visima, juhudi za visima ziongezeke. Yaani mpaka sasa visima vilivyokuwa kwenye eneo letu vinafika vingapi? Vingapi? Vinafika vingapi? Ninyi watu wa bonde hamuelewi hata visima vingapi. Kufika Disemba nitakuja hapa mimi kabla tarehe 1 tuwe na 50 vingine. Tutapataje? Tutakabana. Halmashauri waingie, wizara ingie, tume ingie, si kama mnanielewa. Kwa lazima tuongeze vyanzo vingine kupata maji ardhini, si kama mnanielewa. Lakini pia tunataka tuangalie namna ya kujenga bwawa. Nimeshamwagiza mtu wa tume, tutatengeneza timu ya kwenda kufanya tathmini ya chanzo cha maji cha chemchemi, lakini sasa hivi si 4 au chini ya 4. Kwa hiyo tutaweka wataalamu waone namna gani tunaweza tukafukua, kwa sababu tumeshauriwa tukifukua ovyo tunaweza kuziba hata hiyo chemchemi iliyopo sasa.
Kwa tutaleta wataalamu, watafanya study, watafanya tathmini, kuona kwamba namna gani tunaweza tukafukua kwenye eneo la chanzo cha maji ili maji yatoke mengi zaidi. Ukiacha mradi mkubwa tunaotaka kuendelea, nasikia na mmeshafanya nani, mmeshafanya andiko, mna andiko ambalo mnapendekeza mradi mkubwa, lakini kuna mambo ya mwanzo lazima yafanyike. Lazima tuta lizibwe, tulikubaliana lazima lizibwe tuta. Kwa hiyo zitakuja mashine kutengeneza tuta. Tuta lazima lizibwe, hiyo tumekubaliana, lakini kuna eneo ambalo anasema anatakiwa alirekebishe kwa ajili ya kugawa maji vizuri kwenye ile maini mbili za kwenda kwenye kijiji gani kile nini mnakita.
Mbuga Nyekundu.
Kwa hiyo hilo litafanyika, lakini pia kuna vijiji skimu sita mnasema mto unaendelea na kwenye ndio kuna shida hii mpaka magereza iko huko, si ndio? Kwa hiyo tutafanya tathmini kubwa. Hao wenzetu wa tume walileta makisio ya milioni 40 ya ili mlitaka kwanza,
Tulikuwa tumepanga kuanza mwezi uliopita.
lakini mnataka kuanza lini?
Katibu Mkuu, tulichokifanya sisi tuliweka tu namba ya siku tutakazofanya kazi na idadi ya wataalamu kabisa.
Mnalipana shilingi ngapi?
Kwa huku ni shilingi 60,000.
Nasema wewe kama wewe shilingi ngapi?
Mimi.
Na halmashauri muingie na wananchi waingie. Si mnazalisha, mkizalisha kidogo si mnaweka kwenye shughuli zenu wenyewe, eh? Sasa hivi mna shida kule, si mnaona? Mna shida kutwa nzima kule. Mmeshaanza kuwa na wasiwasi namna gani mtavuna mwaka huu. Kumbe tuta kuanzia mwaka jana lilikuwa limeshaanza kumegeka. Kwa hiyo kila mtu sasa achukue jukumu kama la kwake. Kwa sababu tuta lilikuwa linamegeka, mnawaambia tume hawaji, si ndio? Nyinyi mpo, katibu mkuu yupo, taarifa hamtuletei mpaka tuta linakatika. Si ndio mlivyokuwa mlivyozembea. Zembea. Si ndio? Tuta linaonyesha ufa. Tume mnawaambia wanani, mnajua tume wakubwa wao wako Wizara ya Kilimo. Kwa nini hamjaja? Yaani mmekuja tu baada ya kuona vibarua barua. Sikuwa najua hata matatizo yaliyopo, ndio nimekuja kuyakuta. Kwa hiyo sasa kuanzia sasa tuanze maisha mapya. Sawa. Ili jukumu la hii na nini la serikali, la halmashauri, la wananchi, kila mtu aingie huko kabisa. Hili eneo ni muhimu sana kwa nani. Sisi wizara tutahakikisha wanakuja kufuata tathmini. Wataendelea halmashauri lazima waingie. Kila mtu lazima aingie. Tunataka Disemba tukue kikao hapa, tuulizane nani amepewa jukumu gani, amefanya nini.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.